Hii uliomba kuizungumza hapa ama ulitia nia tu kama kuwatengeneza nyoyo zao Waislamu?
Hii sijaombwa, lakini tulipokuwa tunakuja hapa wenzangu walikuwa wanajaribu kukhtalifiana katika baadhi ya masala, nikaona nimepata mada vile vile ya kuongea kwa nini ikhtilafu, japo kwa muda mchache. Mada hii ni pana sana, lakini kidogo kutoa ile talmih, ikhtilafu imeanzaje, inasababishwa na nini. Kwa hiyo kwa ufupi tumezungumza, lakini tukipata fursa inshallah tutaeleza kwa kirefu nini ikhtilafu na kwa nini wanakhtalifiana.
Alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu wassalamu ala habibina wa shafiina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, kumtakia rehema kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwa muda mchache ambao tutakuwa pamoja insha Allah, tueleze kwa kukumbushana kwa nini masahaba walikhtalifiana na kwa nini Waislamu wanakhtalifiana katika mambo mengi ya dini. Kujibu suala hilo, tunarudi nyuma kulieleza jambo la ikhtilaf kwamba ni jambo la kitabia, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba liwe kati ya watu. Ilianzia kutoka katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika utendakazi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tumeona vitu
Mbalimbali. Kabla hatujazungumza ikhtilafu,
tuzungumze ikhtilafu ya maumbile aliyoyaumba Allah. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'a fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'a fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifun alwanuha. Hii aya hii Mwenyezi Mungu anasema huoni wewe jinsi alivyoteremsha kutoka mawinguni maji, akatoa kutokamana na maji hayo matunda mbalimbali, thamarat mukhtalifan alwan, fa akhrajna bihi thamaratin, matunda hayo yakawa ni ikhtilafu rangi, tamu, ladha yake, na sio matunda tu. Wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha, hata katika majabali, milima, ukiipasua ndani utapata kuna rangi tofauti, kuna rangi nyekundu na nyeupe na nyeusi, mukhtalifun alwanuha. Wa gharabibu sud, na kuna mijabali mingine meusi sana kuliko wenzake. Wa minan nasi wad-dawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalik, na hata watu na wanyama na vinyama vingine vyote vilivyo katika mgongo wa ardhi, vyote pia vinakhtalifiana. Kumbe ikhtilafu imeanza kutokea kwa maumbile ambayo tunayaona katika dunia, kuanzia miti mpaka wanyama mpaka binadamu, hawako sawa.
Na katika aya nyingine sema min ayatihi, na miongoni mwa alama kwamba Mungu yupo, ikhtilafu alwanikum wa alsinatikum, ni kukhtalifiana kwa alsinatikum wa alwanikum, rangi zenu na ndimi zenu. Hapa tumekaa sote, huyu mweusi yule mweupe, na lahja na lafdhi na lugha pia tofauti. Mimi nikianza kusema lugha yangu ya mama, wengine ataanza kusema anasema nini, mwingine yako, kila mmoja na lugha yake. Hii ni kuonyesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu na njia ya kufika mahala salama. Sasa hata katika hadithi tunaambiwa mpaka malaika pia kumbe walikhtalifiana, hata malaika. Hadithi maarufu ambayo Mtume ameisimulia inasema kuna mtu qatala 99 nafsan, aliua roho 99. Alipomuuliza shekhe mmoja, je, naweza kutubu? Akamwambia huna toba, wewe motoni. Akaona bora niende motoni, lakini nimekamilisha 100. Akamaliza yeye ikawa 100. Akamuuliza shekhe mwingine, ipo toba? Akamwambia naam, lakini kabla ya toba kuna shart, ukhruj min hadhihi al-ard allati irtakabta alaiha jarima ila ardhin ukhra lam turtakab alaiha jarima, nenda katika ardhi safi ambayo hujatenda dhambi, nenda kamwabudu Mungu huko, kaombe toba. Basi yule bwana akaondoka katika ardhi ile, nia yake ahame katika ardhi nyingine. Kufika njiani akafa kabla hajafika. Hadithi ya Mtume inasema fakhtalafat malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, malaika wa rehma na malaika wa adhabu wakakhtalifiana. Hata malaika maana walikhtalifiana. Sasa huyu atakuwa achukuliwe na kundi lipi katika makundi mawili haya, kwamba aende motoni au aende peponi? Kwa sababu ameondoka katika ardhi lakini hajafika na kukusudia kwenda. Na wale wengine wanasema la, nia yake inatosha kwamba akishafika, kwa sababu innamal a'mal binniyat. Sasa wakazozana kwa kukhtalifiana, huyu wetu, hawa wanasema hapana, huyu wetu. Akaja malaika mwenzao mmoja kuja kuwaeka sawa, akamwambia pimeni, ikiwa alikotoka kaacha kipande kirefu sana, imebakisha kidogo tu kwa anakokwenda, basi atapelekwa huko anakokwenda. Ikiwa alikotoka sehemu yake ni ndogo tu, kabakisha kipande kirefu anakokwenda, basi huyu wa huku huku. Baada ya ikhtilafu yao wakaekana sawa. Malaika pia wamekhtalifiana, manabii pia walikhtalifiana. Na Nabii Musa na Nabii Harun walizaliwa tumbo moja, mama huyo huyo mmoja ndo alomzaa Musa, huyo huyo mmoja ndo alomzaa Harun, lakini walikuwa hawako sawa, walikuwa wanakhtalifiana mpaka kitabia. Mmoja alikuwa mkali sana, lakini mmoja alikuwa ana upole sana, mpaka katika ile aya kwamba yabna la ta'khudh bilihyati wala birasi inni khashitu an taqula farraqta baini wa baina bani Israil walam tarqub qawli. Hapa mawazo ya Musa mengine na mawazo ya Harun ni mengine. Musa alikuwa anataka afanya hivi, lakini Harun akasema mimi nilifikiria hivi kwamba nikifanya hivi hawa nitawachonganisha, hawa nitakuwagombanisha, ule umoja hautakuwepo. Kwa hiyo nikaona bora ninyamaze ili ubakie umoja, alafu tuangalie baadaye. Hizi ni ikhtilafu kati ya watu wawili, wote wangekuwa wanaona muono mmoja ule ule ingekuwa, lakini hapa wamekhtalifiana kimao na wote mitume, ikhtilafu al-anbiya. Kisha hata masahaba Mwenyezi Mungu awaendee radhi, pia walikuwa wanakhtalifiana katika kufahamu hadithi za mtume na katika kuifahamu dini. Katika kisa maarufu sana kilichopokewa wakati wa Bwana Mtume alipopigana vita vya Ahzab, alitoa kauli Mtume akamwambia sahaba, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi bani Quraidha. Kama kuna mtu hapa na imani ya kikweli, mimi natoa kauli, asisali alasiri hapa akaisali majumba ya Bani Quraidha. Waislamu wakaondoka mbio, lakini hawajafika kule, alasiri ikawa inaanza kupotea. Wakagawika watu makundi mawili. Kundi moja likasema, jamani, sala ya alasiri inapita, kwa hiyo tusimameni tusalini.
Kundi moja likapinga, likasema hamkuisikia kauli ya Mtume aliposema watu wasisali alasiri ila katika majumba yale ya Bani Quraidha, hatujafika tutasalije katikati? Wale wakasema hapana, alichokusudia Mtume kwamba twendeni haraka bila ya kuchelewa, ndio makusudio yake. Wale wakasema hapana, kauli imesema sasa asisali mtu alasiri ila Bani Quraidha. Bwana, sisi hatusali hapa, tunakwenda. Wale wakisema bwana, alasiri ni sala nzito. Tena Mtume aliwahi kutuambia kwamba man salla albardaini dakhala aljanna, baridi mbili ni alfajiri na alasiri. Tena imetajwa katika Quran, hafidhu ala salawat wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Tena Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hiyo sisi tunamdhania Mtume asingekubali yeye sala ya alasiri inampita alafu anakwenda tuna la, angekwepo yeye angetusimamisha hapa. Kwa vigezo hivi sisi hatuendi, tunasali. Wakasali. Wale wengine wakasema bwana, sisi tumepokea kauli ya Mtume mwenyewe, hatuwachi, tunakwenda hata kama magharibi, sisi tutakwenda sali alasiri huko huko alikosema Mtume, pengine kaambiwa na Mola wake, tunajuaje sisi? Hii ilikuwa ikhtilafu ambayo ilionyesha wazi kwamba watu duniani wote hawatakuwa sawa katika kufahamu. Kwa hiyo wale wakasali pale, kundi likaenda likasali kule, tena magharibi imeshaingia. Alipokuja Mtume akaambiwa, ya Rasulullah, leo kumetokea habari kubwa. Nini? Sema kuna watu wamesali njiani, wamekhalifu amri yako. Wengine kusema ya Rasulullah, kuna watu leo wameacha sala imepita, wamesali nje ya wakati, lakini wanasema wanafuata amri yako. Ulama wanasema falam ya'naf haula wala ulaika, Mtume hakuwakemea hawa walosali katikati, wala hakuwakemea wale walosali kule alikokusudia, bali alionyesha kwamba wote wameswibu, kwa sababu wote walikuwa wanapupa kufuata kauli ya Mtume. Sasa ulama walipoinakish hii hadithi ndio wakatoa asbabul ikhtilaf, wakasema katika dini ukiona watu wanakhtalifiana huwa ni kwa sababu hizi. Kwanza, Qur'ani imekuja ina aya aina mbili, kuna qat'iyu thubut na dhanniyu thubut, aya ambazo hazina mgogoro, yani hazina tafsiri zaidi ya moja. Ikisema moja kwa moja tafsiri, simamisheni sala, sote tunajua sala ni ya kusimamishwa, ni wajibu. Hakuna mtu anaweza kuja na fatwa mpya akasema mimi naona hizi sala tano hizi sio faradhi, hizi zitakuwa katika wajibati. Hakuna hata mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu anapinga hilo, au umuhimu wa zaka, au pombe kama ni haramu, au riba kama ni haramu. Hizi aya zimezungumza moja kwa moja, ndio zinaitwa qat'iyatu thubut, ambazo zimetajwa katika Qur'an. Walladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Hizi aya amezitaja Allah katika suratu Ali Imran. Kuna aya anaziita mutashabihat na nyingine anaziita muhkamat. Muhkamat ndo nini? Qat'iyat, ambazo huwa ni chache katika Qur'an. Qat'iyat thubut, muhkamat, zile shina kabisa. Sasa ziko nyingine mutashabihat, zinafanana fanana, zinajirudia rudia, aya zile za sifa. Ndio maana ukakuta watu mara nyingine yadullahi wanatafsiri wengine mkono wa Mwenyezi Mungu, wengine wanatafsiri nguvu za Mwenyezi Mungu, wengine wanatafsiri uwezo wa Mwenyezi Mungu katika sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa hizi watu wanaweza kukhtalifiana, lakini hizi qat'iyat sio ruhusa watu kukhtalifiana. Hata hizo ikhtilafu za Kiislamu kuna mahala fulani ambapo watu hawaruhusiwi kuleta ikhtilafu zao hapo.
Ukiona watu wameliweka mezani suala la swala wanakhtalifiana nalo juu yake, jua kuna hatari hapo. Hakuna ikhtilafu juu ya haya mambo. Lakini ikhtilafu ya mambo mengine madogo madogo isikupelekee kusema wale si Waislamu bwana, wale hawajui Uislamu ulivyo. Mmekhtalifiana katika mambo madogo madogo ambayo sio katika mashina. Ndio maana wanasema nakhtalifu ala alfuru, sisi tunakhtalifiana katika matawi, la ala aljuzur, sio katika mashina. Huku mashinani hakuna ikhtilaf. Sasa miongoni mwa asbabu za ikhtilaf ni mfano katika aya kukawa kuna neno likawa na maana zaidi ya moja. Ulama usul wanaita mushtarakatun baina alma'nayain. Mfano neno wala alwali, neno maula. Neno maula katika lugha ya Kiarabu lina maana zaidi ya moja. Maana yake asli ilikuwa ni nasiru, nasir ndo maula, lakini likaja likawa maana yake ni abdun alladhi taharrar, mtumwa ambaye amekuwa huru anaitwa maula. Ndio maana wanaitwa maulana au mawali. Alafu pia hilo hilo neno maula inakuja linakuwa maana ya sayyid, bwana. Kwa hiyo maula anaweza kuwa mtumwa aliyepata uhuru, maula inaweza kuwa bwana mwenye kumiliki, na maula inaweza kuwa ni nasir mwenye kunusuru. Pia kuna neno ainu. Ain linaweza kuwa jicho, na ain linaweza kuwa sio jicho, ile ni mto wa maji, na ain hiyo hiyo inaweza kuwa jua, ainin hamia, jua. Hizi ni ikhtilafu katika neno moja. Na hata kwetu sisi katika Kiswahili, hata Kiswahili chetu kuna neno linaweza kuwa na tafsiri zaidi ya moja. Unaweza kusema mfano kamba, jamani nipe kamba. Mtu akasema anataka kamba ya mbuzi, mwingine akasema hapana, anataka kamba prawns, wale samaki wa baharini. Unasema kamba, la, ni mtu muongo sana. Ndio jamaa, kamba kweli kweli. Neno moja lakini likawa na tafsiri. Sasa haijulikani unataka kamba ipi wewe. Unataka kamba samaki au unataka kamba ya ng'ombe au unataka kamba yule mtu muongo sana ambaye anawafunga wenzake kwa. Basi hii ni njia moja ya kuwa watu walikhtalifiana. Pia kuna neno inawezekana likawa na tafsiri zaidi ya moja katika lugha. Quru. Quru wanachuoni wametafsiri maana yake ni damu yenyewe ya hedhi, na tafsiri nyingine ikatafsiriwa ni ule wakati, ni damu ya hedhi au ni ule wakati. Ndio maana walmutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ni hedhi tatu au ni tahara tatu. Kwa hiyo neno moja tu likawa lina maana ya tahara, hilo hilo lina maana ya damu moja, lakini maana zaidi ya. Kwa hiyo hapa ndipo wanapokhtalifiana wanachuoni kwa mfano huo. Na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo kama tulivyovishuhudia katika hadithi hii, hadithi tulioitoa ya kwamba msisali isipokuwa katika Bani Quraidha imefungamana na mambo mawili muhimu. Kuna dhahiri na batin. Kuna baadhi ya hawa masahaba walichukua dhahiri al-amr, ile oda, amri ya mtume ya dhahir walichukua hiyo hiyo kwamba msisali isipokuwa Bani Quraidha, wakaichukua jumla jumla hiyo hiyo bila kuitafsiri wala kuichakachua. Lakini wale ambao walichukua batinul amr, ile roho yenyewe source, wale walichukua kile kiini, wale walichukua kwamba mtume hawezi kuacha watu wanakwenda tu bila kusali, na lengo la hii kauli ya mtume, najua amesema hivi, lakini tunavyomfahamu sisi lengo lake ni hili. Kwa hiyo wakachukua roho, wale wengine wakachukua mwili. Sasa hivi vitu viwili ndivyo mpaka leo vipo. Kuna hizi madrasa mbili, madrasatu dhahiriya wa madrasatu batiniya. Mpaka leo kuna watu wakisikia hadithi ya mtume wataifahamu kama hivi, wengine wataifahamu kijuujuu, wengine watakwenda mpaka ndani kabisa wachukue maana yake. Na ndio maana Imam Abi Hanifa aliposema kwamba hata siku ya Idi unaweza kutoa pesa thamani ile zakatul fitri, lakini kuna maimamu wanasema la, zile zile zokuwa kitoa mtume katika Chembe chembe chakula, mfano ngano, mfano tende, zile zile. Lakini sema la, kwa sababu gani utoe tende wewe na wakati leo kuna chakula kingine kizuri zaidi, au ndicho kinachopatikana katika mji, au hata hiyo thamani? Kwa sababu hadithi za Mtume ni zile maana. Nini maana yake? Maana yake anataka watu wote siku ile wafurahi. Maana yake anataka siku ile watu wasiombeombe. Maana yake siku ile anataka kila mtu ale chakula kizuri. Kwa hiyo ukimpa pesa, ile maana itakuwa imefika. Ndio madrasa dhahiria, kwa sababu pesa nayo inatia furaha katika moyo wa mtu. Kwa hiyo chukua pesa hizi, hii ni zakatul fitri yako. Kwa hiyo hata kama ukumpa tende na ngano na mahindi na nini, kwa sababu ile lengo la kupeleka furaha katika moyo wa Muislamu limefika. Ndio maana ya hadithi. Sasa hadithi za Mtume, ndugu zangu, sio majengo tu ya maneno. Hadithi za Mtume ni roho ya ndani na maana yanayotakiwa yafundishwe ndani yake. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yaliyosababisha ikhtilafu ni baadhi ya watu kuchukua dhahiri ya mambo na wengine kuchukua batin. Lakini vile vile miongoni mwa mambo yaliyosababisha ikhtilafu, watu wengine wanakubali kuchukua riwaya kwa muhadithi huyu, wengine hawakukubali kuchukua kwake. Pia vile vile wengine huichukua hadithi dhaifu wakaifanya ni bora kuliko qiyas. Maana ukija katika ilmu al-usul utakuta mambo makubwa. Hii aya kuna dhahir, kuna khafi, kuna mushkil, kuna mujmal, kuna mubai, kuna muhkam, kuna nas, kuna mahkum, kuna mantuq, kuna mafhum, kuna muqayyad, kuna mutlaq, kuna nasikh, kuna mansukh. Sasa unapotabahar katika hivi vitu vyote unakwenda kukuta kitu kinachoitwa dalalatu nas au ibaratu nas. Aya ilivyozungumza hii kana kwamba ina indicate kitu fulani. Mfano nitoe, unaposema kwamba mtu anapolala amestarehe na mkewe usiku wa Ramadhani, alafu akaamka na janaba, saumu yake ni sahihi. Kwa nini ana janaba na saumu yake ni sahihi? Kwa sababu aya ilisema kule, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, mmehalalishiwa kuingiliana na wake zenu usiku wa Ramadhani. Kwa hiyo mwenye kumwingilia mkewe usiku wa Ramadhani, kuna possibility, kuna uwezekano mkubwa wa kuamka yeye na janaba. Kwa hiyo akiwa ameamka na janaba, basi inaonyesha saumu yake itakuwa sahihi kutokamana na kwamba amehalalishiwa usiku ule. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kuamka yeye na janaba upo. Kwa hiyo janaba halivunji saumu. Utakapoamka utakwenda kukoga wakati wowote, kwa sababu aya inaonyesha hivyo. Sio lazima aya ikutajie. Maana kuna watu wengine huwa mpaka waseme nipe aya inayosema kitu fulani fulani fulani, mbona hamna? Aya kama hizo utazitafuta huzipati. Ndio yule kafiri na Muislamu walikuwa wanagombana, akamwambia bwana, nyie mnasema kitabu chenu kina kila kitu. Mnamuona yule ng'ombe pale? Ndio. Unaona machuchu yake yalivyojaza maziwa? Ndio. Haya, nitolee katika kitabu chenu anatoa maziwa chupa ngapi? Si Qur'ani yenu haijaacha kila kitu. Yule ng'ombe katajwa yule anatoa chupa ngapi za maziwa? Yule bwana Muislamu akamwambia njoo. Kaona watu pale wamekaa, akamwambia njoo twende. Bwana, huyu ng'ombe wa nani hapa? Yule Muislamu anauliza. Akamwambia huyu ng'ombe sisi hatumjui mwenyewe, lakini nafikiri mtaa huo hapo yupo mwenye ng'ombe yule. Akamchukua, kagonga mlango, akatoka bwana mmoja. Bwana, wewe ndo mwenye ng'ombe yule? Kaambia naam, ndo mie. Kuna nini? Kaambia tupe habari, yule ng'ombe yule unapomkama anatoa chupa ngapi kwa hali ile? Akasema yule ng'ombe anatoa chupa 4 mpaka 5 kwa hali ile. Akaambia, akamgeukia yule kafiri, yule ng'ombe anatoa chupa 5 mpaka 4. Kaambia mimi nimekwambia utoe katika kitabu chenu, wewe unatoa kwa huyu mtu. Anasema nimetoa katika kitabu kwa sababu kitabu changu kinasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama nyinyi hamujui waulizeni wanaojua. Sasa mimi na wewe hatujui, ajuaye huyu, kwa sababu ndio mwenye ng'ombe.
Sasa kuna watu huwa wanaomba aya. Utasikia nipe aya kama maulidi hapo, nipe aya kama khitma ipo, nipe aya kama nini. Kila kitu anataka kitolewe, lakini aya za Qur'an zinatoa indication, zinatoa dalili, zinatoa diraya, mtu mwenyewe anakuwa anafahamu. Mathalan, Qur'an imesemaje kuhusu wazazi wawili? Qur'an imesemaje? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Aya hapa imekataza mtu asimwambie mzazi wake ile nusu ya neno, ala asigune kuhusu mzazi wake. Lakini kuna bwana akasema, bwana mimi nimempiga mamangu. Akaulizwa, hujasoma Qur'ani? Akasema nimesoma Qur'ani. Imesemaje? Imesema fala taqul lahuma uff, usiwaambie uff. Haikusema fala tadribhuma, usiwapige. Kwa hiyo haikunikataza mimi kuwapiga, imenikataza nisiwaambie uff. Sasa Qur'ani inapokukataza kidogo, mimbabi aula imekukataza kikubwa. Kama hichi kidogo umekatazwa, huna haja ya kuambiwa na kuwapiga na kuwapiga bakora na kuwafunga kamba na kuwalaza na njaa, mpaka uambiwe kila kitu. Ukitajiwa hiki, Qur'ani inakuonyesha kama hili limekatazwa, je, lile litakalokuwa kubwa zaidi ya hili? Hizi ndo zinaitwa dalalatun nas au isharatun nas au ibaratun nas. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani vile vile mtu mwingine anaweza kukhtalifiana na wenzake kutokamana na aya zilizokuja katika kaidi. Hii imefungwa, hii ni mutlaq, imeachiwa moja kwa moja. Imamu huyu amekubali hadithi dhaifu akaitumia, bora hiyo kuliko kiasi. Maana kiasi ni kuweka hukumu kwa ila ya jambo lililotokea mfano wake. Lakini akaona badala ya kuweka kiasi, maadamu iko hadithi na hadithi ni dhaifu, mimi nitaifuata hadithi hii. Kukatokea ikhtilafu pale. Na kuna wengine vile vile wanakhtalifiana kwa sababu anachukulia kwamba kauli ya sahaba ni hoja, na wengine hawachukui kwamba kauli ya sahaba ni hoja. Kuna wengine wanakhtalifiana kwa sababu wanaona kwamba watu wa Maka na Madina aula zaidi wao kufuatwa kuliko watu wowote wengine, kwa sababu dini ilianzia kule. Hizi zote maimamu wamekhtalifiana katika hilo, lakini wengine hawaoni hivyo. Ndio Imam Malik alipotunga kitabu chake cha Muwatta, kitabu muhimu sana katika hadithi, Harun Rashid na mwanawe baadaye walimbembeleza wakamwambia, bwana, hiki itabidi tukiweke katika Alkaaba, umma wote iwe hauna mahala pa reference isipokuwa hapa. Imam Malik akakataa, akasema, ya Amir almu'minin, inna sahaba takhtalafu, masahaba walikhtalifiana, tena walikwenda katika miji mbalimbali, sio Maka na Madina tu. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa Baghdad, Abdullah ibn Abbas pia alifika, Saidna Ali aliishi pia kule. Walikhtalifiana wakafika kila sehemu, wakaeneza dini ile. Kwa hiyo dini haiko huku tu. Kwa hiyo ukiwaacha watu katika jambo hili moja, tutakuwa unawafunga. Waache watu wakhtalifiane katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ikhtilafu lazima ziwepo katika dini, lakini ulazima huo sio ziwepo katika kila jambo, ziwepo katika matawi, mambo madogo madogo ambayo hayakuja labda nasun sarihun qat'iyun, jambo ambalo ni sarih. Na miongoni mwa hekima ya haya mambo ambayo watu wamekhtalifiana, hapaswi mtu mwingine kuja akatoa fatwa akasema hili jambo bwana itakuwa ni hivi, atakayekuwa hafuati hivi huyu atakuwa amepotea, hivi peke yake ndiyo sawa. Huwezi kusema hivyo. Jambo wamekhtalifiana watu, huwezi kusema sawa ni hivi peke yake. Lazima uheshimu na zile ikhtilafu za watu wengine, kwa sababu wale wana akwali zao, wana dalili zao, wana istimbat zao, na ni wanachuoni, ni mujtahiduna pengine. Ndio maana ukakuta fiqh ya Abdullah ibn Abbas na fiqh ya Abdullah ibn Umar ni tofauti. Hata masahaba wamekhtalifiana. Maana Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akitawadha, anapeleka tu maji katika uso wake na macho amefunga. Lakini Abdullah ibn Umar akiyafungua hasa macho, akitia na maji ndani, kwa Kwa sababu anasema udhu hauwezi kuingia mpaka na macho pia awe ni miongoni mwa kutawadha. Tofauti masahaba. Lakini pia Abdullah ibn Abbas akiwabusu watoto akisema haya ni maua yetu, haogopi denda la mtoto. Lakini Abdullah ibn Umar alikuwa akijiepusha akiwa na udhu, akisema hii denda linatengua udhu, linatengua udhu. Kwa hiyo akijiepusha kubusu. Bali pia katika masala ya kugusa, ukimgusa mwanamke udhu umetenguka. Mwingine anasema ukimgusa udhu haujatunguka, kwa sababu neno tu lamasa, kugusa. Je, maana yake hasa ni nini? Kwa hiyo inakuja kwamba miongoni mwa ikhtilaf ni hakika na majazi. Pia lugha ile, je, hili jambo ni jambo kugusa kweli kweli au kugusa hii imetafsiriwa kwa maana ya kuingilia? Waliosema kugusa wakatoa dalili zao, falamasuhu, katika kile kirtasi zilizozungumzwa ni kuzigusa. Na lakini yule akatoa dalili kwamba mbona Bibi Mariam alipozungumza kuhusu kuguswa alizungumza kwamba nitakuwaje mimi na mtoto na sijaguswa. Sasa ilikuwa kuguswa huku ni huku, mtu akiguswa tu anakuwa na mimba, ni kuingiliwa na hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Kwa hiyo ikaja kwamba kumbe neno lams linawezekana likatumika kwa tafsiri mbili, ima kugusa kihakika au kuingilia kimajazi. Kwa hiyo wanachuoni wapo watakhtalifiana lazima. Kwa hiyo miongoni mwa asbab al-ikhtilaf ni ikhtilaf ni asbabu lughawiyya, ni kilugha, ima majaz au hakika. Kwa sababu wanasema jambo lolote likisemwa kwanza huwa linachukuliwa kihakika yake jumla jumla, mpaka uone kwamba haiwezekani, ndio maana unalichukua unalitafsiri sasa kimajazi. Mfano ukisema nimepita bwana, nimemwona simba hapo kasimama juu ya jukwaa, alafu tena kakamata upanga na unguruma. Watu kwanza atajua kweli simba mtaani huko, lakini kija kakamata upanga, simba akamati upanga, huyu itakuwa lazima ni mtu shujaa. Ile simba kafananishwa tu, lakini mwanzo lazima uchukulie maneno kihakika. Ukiona haiwezekani ndo tafsiri kimajazi. Na hadithi za Mtume ipo hivyo, na lugha ya Kiarabu yote imejaa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni katika asbabil ikhtilaf. Kwa tukija katika ulimwengu wetu wa leo, yapo mambo mengi sana ambayo wanachuoni wamekhtalifiana, na sio wanachuoni tu. Ukija kutokea nyuma huko, sahaba walikhtalifiana, maimamu wanne wakakhtalifiana, lakini walikuwa wakipendana pamoja na ikhtilafu zao. Imam Abi Hanifa alifariki zamani, na wanasema wanachuoni wa history mwaka 150 alifariki Imam Abi Hanifa Hijria. Mwaka 150 huo huo ndo alozaliwa Imam Shafi. Kwa hiyo hawakuonana kabisa, lakini wamekhtalifiana. Imam Shafi alikwenda kusalisha karibu na makaburi ya amezikwa Abu Hanifa msikitini pale. Siku hiyo akusalisha, akuleta kunut katika salatul fajr, na katika madhehebu yake analeta kunut. Alipoulizwa kwa nini, akasema kwa sababu kuwaheshimu hawa ndugu zetu, wao utaratibu wao sio huo, rai yao hawaleti kunuti alfajiri, kwa hiyo na sisi tunawaheshimu. Lakini ingekuwa leo wewe unajua msikiti wao watu hawa wakisali wanaleta kunuti, wewe ukifika unasalisha makusudi, mnataka kuonyesha nyinyi hamna akili, nyinyi hamkusoma, hakuna kunuti, mmepata wapi? Hii hufikia mpaka ukaona vijana wamesimama wanawatukana maimamu. Alikuwa hajui kitu bwana, hakufahamu hapa, akili ilikuwa imemtoka hapa hapa hivi. Wakati hawa ni ulama ajilla mujtahidun mustambitun, ambao wamefanya jitihada kubwa. Badala ya kusema maneno mazuri juu yao, yeye anajisimamisha katika position kwamba yeye ndo mujaddid, yeye ndo alim, yeye ndo kapata hasa. Huyu bwana hapa kasema uongo tu, uongo mtupu huu. Itakuwaje? Je, we umezunguka elimu yote, umejua kivipi huyu amepita hapa? Hawa watu mpaka Mtume, zipo baadhi ya hadithi ametanaba. Imam Shafi, kuna hadithi moja ulama wanasema ilikuwa inamuhusu Mtume. Aliwahi kusema alimun Qurashi, atatokea mwanachuoni wa Quraish, yadribu nnasu akbad al-ibil, Watu watapiga matumbo ya ngamia wao, wanatafuta katika dunia ya elimu. Fala yajiduna, hawatompata man huwa a'lamu minhu, mtu mwenye elimu kuliko huyo. Ulama wakasema huyu ni Imam Shafi, alikuwa anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unaweza kuona kijana juu ya mimbar anavyomzungumza Shafi kama ni mshikaji mmoja tu mitaani huko, alikuwa hajui chochote, kazi yake yeye anapoteza watu. Kumbe alikuwa ni kigogo cha ilmu. Mpaka Imam Malik siku moja aliwahi kusikiliza darsa ya Imam Shafi, alipotoka akasema, man arada ilman nafis fa alayhi bi Muhammad ibn Idris, kama mtu anataka ilmu safi basi aende kwa Muhammad ibn Idris, yani Shafi. Imam Shafi aliposikia hivyo akasema, la, sio sahihi ulivyosema. Kaifa dhalik wa Shafi'i tilmidhuk, itakuwaje ilmu safi nayo mimi wakati wewe ndo mwalimu wangu, wewe ndo na ilmu safi. Wanaheshimiana, wanapeana daraja, pamoja na kwamba wanakhtalifiana, huyu anaona rai hii na huyu anaona rai. Abu Yusuf ni mwanafunzi wa Abu Hanifa, lakini walikuwa walipoonana na Imam Malik akampa hadithi zinazozungumzia kipimo cha pishi. Abu Yusuf akasema Abu Hanifa alikuwa haoni hivi, lakini kwa jinsi ulivyonieleza mimi nimekubali, hivi ndo sahihi zaidi. Kwa hiyo mimi nitafata hili, nitaacha lile. Na laitani angekuwa hai Imam Abu Hanifa angefuata kama ninavyofuata mimi. Walikuwa wanatafuta hoja, wanatafuta dalili, wanapeana heshima, na sisi tunatakiwa hivyo, tutafute hoja na dalili na tuwape heshima wale watu ambao tunaona wana misimamo mingine tofauti na sisi, bila kutukanana, kwamba dhalika mablaghuhum min alilm, pale ndipo elimu zao zilipofika. Hivi ndivyo inavyotakiwa ikhtilafu iwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ukisikia ikhtilafu haina maana kuja msikitini kusali na bakora yako chini ya busati. Ukimwona mtu kafunga mkono hapa unampiga bakora, au ukimwona kafunga hapa unampiga bakora, ukimwona anatikisa kidole. Haya yote wamekhtalifiana vipi? Mwingine anatingisa kidole wala hajui kapokea wapi, wala zote ni ikhtilafu. Pengine wala hakuwa Mtume akitingisa kama hivyo, na mafuhumu ya hizo hadithi wengine wanakuambia wala haipo, wengine wanakuambia hakuna hadithi inasema Mtume katikisa kidole. Ni mtu kufahamu kwake tu. Mwingine atakuwa kila mmoja ni ile fahamu, mwingine atakwambia ipo, alitikisa, wakana yad'u biha, huku akiomba dua kwa hicho kidole. Kila mmoja atakuelezea anavyo yeye fahamu katika hadithi hizo alizozisikia. Mwingine atakupa dalili zake. Kwa hiyo tuheshimiane katika dalili, maadamu ni mambo ambayo sio katika usul, ni katika furu. Na Mwenyezi Mungu atatuongoza katika njia sawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya arhamar rahimin farij ala al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah watukufu wa Islam, tumshukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Saimgwao Video Production, ni mawaidha ambayo yametolewa na Sheikh Othman Maalim katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya msikiti wa Madina. Na hivi sasa unavyoona basi ni watu ambao wameonyesha furaha zao na kumkumbatia, hali kadhalika kumpa mikono Sheikh Othman Maalim kwa kile ambacho amekifanya. Na leo alikuwa akizungumzia swala zima la ikhtilafu kwamba ni sehemu ya katika dini yetu ya Uislamu. Ndugu yangu mtazamaji ambaye unafuatilia mara kwa mara matukio ambayo yanarekodiwa na Saimgwao Video Production, tunaweza kupata watu wawili watatu ambao tunaweza kuzungumza nao siku ya leo kile ambacho wamekivuna katika adhuhuri ya leo katika msikiti huu wa Madina. Na vile vile tuamini tu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri kila kitu ambacho tunakifuatilia, basi tuamini kwamba ni sehemu tu ya kuimarisha na kutengeneza imani zetu. Hii ni juhudi ambayo Sheikh Othman Maalim huifanya kila mahala na kila sehemu katika Tanzania yetu na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Na kusudia tu kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi na kuomba ndugu yangu mtazamaji wa Saimu Gwao Video Production, fuatilia sana darasa hizi ili uweze kunufaika duniani na akhera. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ni mahaba na makubwa kabisa ambayo Sheikh Othman Maalim anapewa na Waislamu walioswali katika msikiti wa Madina katika swala ya adhuhuri siku ya leo. Namuona Sheikh Hafidh Amal Bashir, mashallah, na watu wengi ambao wamejumuika katika siku ya leo. Kumbuka tu yule ambaye anakurekodia matukio mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu ni Saim Gwao Video Production ambaye anapatikana msikiti wa Mtoro jijini Dar es Salaam Kariakoo, ili aweze naye kupata fadhila zake na neema ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa wale ambao wanafanya juhudi. Basi anafuatilia kila kile ambacho kinafanyika sehemu mbalimbali juu ya dini yetu ya Kiislamu. Na hivi sasa basi ni kukaribishe uweze kuwasikiliza walau watu wawili watatu ambao wameweza kuhudhuria katika msikiti huu wa leo na kile ambacho wamekisikiliza wanaweza wakaongea lolote inshallah. Naam, mfano Sheikh wangu, salamu alaykum Sheikh. Sheikh wangu unaitwa nani?
Saleh.
Sheikh Saleh. Nani? Maliza jina lako kwa ujumla.
Saleh Al-Aweni.
Inshallah. Sheikh Saleh, vipi darasa ya Sheikh Othman? Pamoja ni kwa ufupi, nini umevuna siku ya leo?
Mengi sana, mengi sana, mashallah tabarakallah. Mwenyezi Mungu amzidishie kila neema inshallah, iwe katika mizani ya hasanati yake inshallah.
Bila shaka hata wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao hitilafu zinakusumbua sana, sio?
Naam, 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 naam.
Lakini leo umevuna kitu fulani.
Vitu vingi tu.
Unawaambia nini Waislamu?
Na inshallah Mwenyezi Mungu aisha wajumishe tuwe kitu kimoja na tupate ikhtilafu kama alivyosema Shekhe inshallah.
Nashukuru sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Na vile vile tunaye shekhe ambaye yeye ndiye aliyemkaribisha Sheikh Othman Maalim hapa msikitini. Nitamuomba pia naye aweze kueleza jina lake nani, na vile vile kipi ambacho anakusudia juu ya kile ambacho kimezungumzwa siku ya leo. Sheikh, nani jina lako?
Mimi naitwa Sheikh Ali bin Muhammad bin Ali almaruf Ali Manga.
Wewe ni nani hapa msikitini?
Mimi hapa ni mmoja katika maimamu hapa msikitini inshallah.
Ugeni huu mliualika rasmi?
Kwa kweli ugeni huu hatujaalika rasmi, lakini tulipata taarifa kwamba Sheikh atahudhuria katika hafla ya Maulid, basi tukaona tutumie nafasi hii kwa sababu vile vile Sheikh ni katika vijana ambao walikuwa uko naye, tunaye Sheikh Said Salum, tukamuomba inshallah atutembelee na hapa msikitini kwa mara ya kwanza ili tuweze kupata na sisi faida ambayo kama tulivyoipata hii.
Okay, nashukuru sana Sheikh wangu na Mwenyezi Mungu ajalie baraka. Sheikh Othman Maalim, salamu alaykum Sheikh.
Assalamu alaikum.
Habari ya leo Sheikh? Nashukuru leo tena tumeonana katika msikiti wa Madina na Mwenyezi Mungu amekujalia kufikisha kile ambacho umejaliwa siku ya leo. Umetarajia kufika hapa kwa lengo gani hasa?
Leo inshallah tumealikwa hadhara ya Maulid an-Nabawi ambayo itakuwa katika Madrasatul Abbasiya baada salati al-Isha. Kwa hiyo nitakuwa pamoja nao Waislamu hapo inshallah leo.
Na bila shaka umeandaliwa kuwa ni mzungumzaji.
Naam inshallah.
Mada hii ulioomba kuizungumza hapa ama ulitia nia tu kama kuwatengeneza nyoyo zao Waislamu?
Sijaombwa, lakini tulipokuwa tunakuja hapa wenzangu walikuwa wanajaribu kukhtalifiana katika baadhi ya masala, nikaona nimepata mada vile vile ya kuongea kwa nini ikhtilafu, japo kwa muda mchache. Mada hii ni pana sana, lakini kidogo kutoa ile talmih, ikhtilafu imeanzaje, inasababishwa na nini. Kwa hiyo kwa ufupi tumezungumza, lakini tukipata fursa inshallah tutaeleza kwa kirefu nini ikhtilafu na kwa nini wanakhtalifiana Waislamu.
Mimi binafsi nilikuwa na kuomba kama itawezekana inshallah, andaa muhadhara mkubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam au sehemu yote kubwa ambayo watu watahudhuria kwa wingi, uzungumze kwa upana zaidi mada hii, kwani ni sehemu ya kutosheleza nafsi za watu. Unasemaje Sheikh?
Inshallah khair, tukipata muda tutafanya hivyo inshallah.
Nashukuru sana Sheikh. Huyu ni Sheikh Othman Maalim bila shaka, na nawe pia hapo mtazamaji wetu wa Gwao Video Production bila shaka una hamu na hamu kubwa kumsikiliza Sheikh. Nashukuru sana. Karibu Sheikh wangu.
Shukran.
Asante sana. Mtazamaji wa Gwao Video Production, bila shaka tulivyowatanabaisha awali kwamba siku ya leo ilikuwa ni ghafla tu Sheikh Othman Maalim ameweza kuzungumza hapa msikitini, na naamini kabisa bila shaka watu waliohudhuria mahala hapa wamenufaika na mada kubwa leo ambayo ilikuwa anazungumza siku ya leo. Pamoja ni ghafla, lakini alikuwa akizungumzia hitilafu zina mipaka yake na namna gani basi zilianza hitilafu hizi, na naamini kabisa na wewe pia mfuatiliaji wa video hizi ambazo zinarekodiwa na Saim Gwao Video Production utakuwa inshallah mwenye kunufaika na kupata kile ambacho kitapelekea dini yetu kufika mahala pazuri. Na naamini kabisa Sheikh Othman kama alivyosema awali kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri atapanga wakati mwingine tena wa kuja kuzungumza mada hii, ili mradi aweze kuisaidia jamii nzima ya Kiislamu ambayo kila Siku inahangaika, inasumbuliwa nafsi zao, watu hawajui wapi kuelekea, nini wafanye juu ya Uislamu huu ili waweze kupata manufaa zaidi na kuenenda kama vile alivyo Mtume. Basi kwa kuwa haya yanasumbua sana, Shekhe amejitolea inshallah kuyafanya haya ili kurekebisha jamii yetu. Naamini siku hiyo itafika na atazungumza kwa upana zaidi inshallah. Mimi naitwa Jafar Abdurrahman, ambaye anakuletea vitu hivi ni Saim Gwao Video Production, napatikana pale Kariakoo, msikiti wa Mtoro, Dar es Salaam. Na kukaribisha sana inshallah, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali na recording mbalimbali ambazo zinaletwa kwenu na Saim Gwao Video Production. Nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.